Sasa tufanye shughuli moja. Nataka tupange kikosi ambacho mnatamani kianze ama kianza mtafanya vizuri. Kuna watu nyuma hapa hawajazungumza hapo, wamekaa kimya. Kuna wadau, naomba kidogo tupishane hivi. Kuna wadau wapite hapo. Mdau, tupite tuzungumze. Ndio bana, wewe umevaa jezi Yanga unajiogopa?
Panga kikosi chako.
Kasogea hapa. Huyu hapa mdau anazungumza.
Eh bwana, huyu hapa.
Mdau huyu mwingine yupo anazungumza. Njoo, njoo. Simama hapa. Simama hapa.
Leo ndo leo kivumbi na jasho.
Simama hapa. Simama hapa.
Ya.
Sawa. Tupange kikosi ambacho mnatamani kuona kinaanza kwenye mchezo wa leo.
Yeah.
Ushindi utakuwa kwenu ama mtafanya vizuri? Tuanze.
Namba 1 Diarra.
Screen protector hiyo.
Namba 2 Yao Yao.
Yao Yao.
Namba Jeshi.
Ya ya. Ya.
Namba 3 Lomalisa. Namba 4 Baka.
Mtamba.
Namba 5 Nondo. Da, huo kutoka kama nitafunga sijui.
Ya, yani mbona mnawaonea?
Umeelewa?
Unajua timu hata mashabiki tunacheza.
Namba 6 nitamweka yule kaka mkuu mwenyewe pale, Aucho.
Aucho.
Namba 7 nitampeleka Max Nzengeli. Bwana, nitaenda kumwandika katika chombo changu huyo mtu leo.
Unaenda kumandika wapi?
Kwenye chombo changu kile pale nenda kumwandika Max Nzengeli mbele.
Chombo pikipiki gari?
Pikipiki tu nina uwezo wa gari kaka.
Nakubali.
Umeelewa hapa? Umeelewa hapa? Hapa namba 8 hapa. Namba 8 hapa nitamweka Mudathiri haya Mzanzibari mmoja alifuga nywele kama mimi ile anaona aibu kuvaa kofia. Umeelewa?
Nakuelewa.
Namba 9 nitamsimamisha yule Kong Kong.
Hafiz Wonta.
Namba 10 nitamwanza Aziz Ki. Ana magoli yake mwenyewe ya kishujaa yule. Anatuinuaga sisi tukawa tumesinzia kidogo, anatuinua.
Sawa.
11 nitamweka yule Musonda.
Musonda Chazi.
Upepo huo.
Pepo.
Amna mwita upepo.
Kibelenge kile. Ya.
Astaghfirullah.
Upepo kwa
Kipindi cha kwanza sijafanya hata sabu.
napiga astaghfirullah.
Kwenye 5 aliyosema huko ni nyani, kipindi cha kwanza sijafanya hata sabu, anapigwa 4.
Hujafanya sabu
Sijafanya sabu. Anapigwa 4.
kwa kikosi hicho.
Ya.
Hicho nilichokitaja mimi hicho. Kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili mpaka dakika 12 anapigwa kono, linatimia kono la nyani sasa. Yule kocha anachukua maji anakunywa anafanya sabu.
Na haina haja asimame akae.
Sasa anaingia nani sasa? Anaingia nani akinywa maji?
Kocha akae chini, haina haja asimame.
Asisimame.
Wanajielewa sana wachezaji wetu.
Akifanya sabu anaingia nani?
Akifanya tunaonekana kama nipo shujaa lazima asimame pale.
Akifanya sabu anaingia nani?
Pale akifanya sabu
Okay. Umesikia mdau huyo?
kono mbadilisha Max Nzengeli anaenda kushoto, Morocco anakuja huku. Wewe bado unasema kono la nyani zinavuka.
Kono laeni sasa zikakuwa kutokana
Zinavuka.
Mzize haingii.
Mzize ataingia kwenye dakika 70.
anaingia.
Kwenye dakika 70 anaingia.
Namba 6 mechi ya leo. Anapumzika Aucho, anaingia Mzize pale.
Kutokana hakuna yani hakuna
Ngoja kwanza hii hoja hii. Mzize
Yaani kwa leo, yani baada ya ushindi mkono wa nyani, Mzize anashuka namba 6, Aucho pumzika, Mzize anazungusha katikati pale.
Akabe.
duara pale analikamatia.
Anafanya vitu pale katikati pale.
Alafu Nzengeli atacheza namba 8.
Yaani hapo tatoa Singeli pumzika, tutamchukua Morocco, we simama namba 8. Makile Yanga mchezaji yoyote, namba yoyote anacheza kwa uwezo wao yani wa mpira.
Anajielewa.
Bana mliwasikia wale Asas kwenye mazungumzo yao kwenye press kuelekea mchezo, walidai kwamba wachezaji wao wengi wanawafahamu Young Africans na wengi ni mashabiki wa Yanga. Hii kuna namna moja au nyingine imewapa ujasiri.
Sasa tayari washakuambia wachezaji wao wapo wengi ni washabiki wa Yanga. Ina maana wale tunayecheza nao kama Singida tu tawi letu. Kwa hiyo sisi tunalipiga tawi letu tulile.
Kumbe Singida tawi lenu.
Sasa la kwetu wenyewe.
Mimi kwa sijui.
Asa mfano labda ndugu mwandishi,
Lile tawi letu.
Na
nikuulize wewe swali. Wao wamesema wanawajua wote wachezaji wa Yanga. Wewe unaweza ukaniambia Afrika hii nani wasiowajua wachezaji wa Yanga?
sasa mimi kama ndugu mwandishi na kuomba wewe ndugu mwanamichezo nisaidie kujibu.
Hilo. Mimi ninavyofahamu Afrika mzima wanaitambua Yanga.
Afrika nzima.
Afrika mzima wanaitambua Yanga.
Juu mpaka chini.
Yaani kuanzia juu mpaka chini wanaitambua Yanga. Wanajua timu kubwa Afrika ikiwemo na Yanga.
Sawa sawa. Nakuelewa.
Juzi tu wameiona. Juzi tu finali wameiona. Mtu anapigwa kwao. Wamechukua tu basi kwa kanuni. Sio mpira, kanuni ile ile kanuni tu imetutoa.
Kanuni ya kuingiza mipira mitano uwanjani.
Bila kusahau Moshi.
Wanatujua.
Na moshi humo humo wanatuwekea moshi.
Na moshi humo wanajua.
Mimi nataka kusikia kutoka kwako. Mnafungua pazia la ligi ya mabingwa Afrika kwenye mchezo wa kwanza. Watani wanasubiri hatua ya pili kwenye washindani wao watakaoshinda huko wakutana nao hatua ya pili. Nje ya kuchukua kombe bado ni mbali sana, msimu ni mrefu. Mnajiona mkiingia makundi?
Yaani Yanga tayari, yani wewe hesabia kwamba tayari tushaingia
Fainali.
Yaani tunavyozungumza tayari nyinyi mko makundi.
makundi. Yaani tushaingia makundi.
Fainali.
Huko tayari tushapiga, tushaingia makundi. Ila yule hatujacheza hata dakika
Hamjacheza hata dakika moja mmeingia makundi.
Fainali.
moja lakini tayari tushaingia makundi.
Sawa sawa.
Maana ukishafika makundi, ukiona tunaingia makundi, basi ujue Yanga finali.
Okay.
Yaani tukiingia makundi pale Yanga finali, lakini huku tayari tushavuka, ina maana tushaingia makundi, ina maana tukifika makundi sisi hiyo mpaka finali.
Kubali.
Ila hao wenzetu hao mwisho wao mwaka huu hapo hapo baba, makundi hapo hapo.
Wewe hiyo robo yenyewe wewe makundi yenyewe
Alafu sasa hivi ukifungwa ushuki shirikisho unajua.
Yaani ndio maana nikakwambia sisi Yanga tuna haja na
Sasa hivi ukifungwa umetoka.
makundi hawasiki.
shirikisho. Yanga tuna haja na shirikisho.
Sasa hivi uende.
Shirikisho tushacheza, tushafika fainali, tumekosa kombe, lakini tunasema mwaka huu tunataka klabu bingwa. Kule tulikuwa tunawajaribu tukawaambia bwana sisi tuna uwezo. Kwa hiyo tumemaliza kule kudogo, sasa hivi kumebaki huku kukubwa. Kukubwa tunaenda kuchukua kombe moja kwa moja. Yaani sisi tunataka tuweke story Tanzania hii.
Nakuelewa.
Timu ya kwanza kuchukua klabu bingwa Tanzania da Young Africa Sport Club.
Paredi inaanzia wapi hiyo?
Washakwambia paredi yake hiyo, nahisi hiyo itazunguka Tanzania mzima.
Sio Tanzania, hata Afrika mzima.
Maki hiyo paredi tena sio ya kuanzia, hata Afrika mzima tutazunguka.
Mnaanzia juu kule kwa Waarabu kushuka chini.
Unajua sisi hatuna jambo dogo.
Yaani tunaanzia kwa Waarabu afu tunashuka chini, tunakuja huku kote tunamaliza.
Sisi hatuna jambo dogo.
Washakwambia kwanza timu ile Yanga inaheshimiwa. Ndio maana wakakwambia hata Nyerere alisema Ikulu sehemu takatifu. Wanaeingia pale watu wanaheshimiwa. Tanzania timu mbili tu zimewahi kuingia Ikulu, ikiwemo timu ya vijana na da Young Africa Sport Club imegusa Ikulu hizi mbili. Ina maana marais wenyewe wanajua kwamba hii timu kubwa barani Afrika, na ndio maana wametutilia baraka mwaka huu kwamba tuende tukachukue klabu bingwa. Kama ulimsikia rais wa Malawi nyepesi nyepesi aliongelea chini akasema Yanga hii mwaka huu kombe lenu klabu bingwa.
Aliongelea chini.
Aliongelea chini chini, anamwambia Mama Samia chini ya meza, anamwambia Mama Samia, Yanga hii naogopa sije wakaona kama mimi naipendelea Yanga, ila anasema hawa jamaa noma kabisa.
Chini ya meza au chini wapi? Sawa. Bwana, mimi nimesikia kikosi cha mdau hapa. Kikosi chako.
Kikosi changu, kikosi namba 1, yani kikosi cha leo. Kwanza tunaanza na mwenyewe Diarra.
Screen protector hiyo.
Namba 2 pale anapiga yao yao Konde Boy, unampata wewe jeshi. Namba 3 anapiga Lo Marisa Mutambara, mtu ya Kongo hiyo. Nambari 4 anapiga mwenyewe Ibrahim Bacca. 5 anamaliza Nondo Mwamnyeto. Nambari 6 anapiga Khalid Aucho, fundi wa mpira.
Full tank huyo.
Nambari 8 anapiga, nambari 7 anapiga, tunamwanzisha nani huyu leo? Maxi, mzee wa Singeli, sinamjua. Huku kwetu anaita Singeli lakini ile imegeuzwa.
Kwa Singeli Nzengeli.
Nambari 8 anapiga nambari 8 anapiga Mdasili. Nambari 9 leo pale, nambari 9 pale kocha anaweza kaangalia angalia tu yoyote pale, maana kama watu watatu hivi.
Hata wewe ukacheze.
Hata akimwanzisha Ngushi anaua.
Hata Ngushi.
Hata kama au kafu wanatoa nafasi ya kumchukua mshabiki mmoja tu kwamba unaweza kumchukua akacheza namba 9.
Wewe uende.
Yaani kwa Yanga mimi wanichagua niweke pale natupia.
Unatupia hati
Hapa nambari 10 anasimama mwenyewe Aziz Ki, mnyama huyo, magoli ya mbali, kila kipa kidaka lazima atie ndani.
huyo anaitwa Msuli ndo. Msuli ndo.
Hatari.
Msuli ndo. Aziz Ki Msuli ndo. Ya haina mbambamba.
Huku 11 anamaliza mwenyewe Musonda. Kwa hiyo leo hatoki mtu. Bwana akakwambia mkono wa nyani. Mkono wa nyani aliotaja ameutaja mkono wa nyani, lakini mkono wa nyani akisimamisha wa kulia unaitwa mkono wa nyani, akisimamisha wa kushoto unaitwa mkono wa nyani, akinyanyua mguu wa kulia mkono wa nyani, akinyanyua huu mkono wa nyani. Kwa hiyo hapo unaweza kujumlisha ukapata 20.
Na kwa mikono ya nyani.
Mikono ya nyani.
Okay.